Haleluya. Kuna mtu mmoja wao watu walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kuna mmoja ana karama ya utawala, kuna mwingine ana karama ya uongozi. Sasa mtu mwenye karama ya uongozi, interest yake is the welfare ya watu. Yaani ni mambo ya watu yawe mazuri. Mtu mwenye karama ya utawala, interest yake ni kazi iende vizuri. Kwa hiyo hao watu wawili wanapoenda, kuna watu wanafanya kazi sehemu moja. Kiongozi anaanza kuona hao watu leo wamekula. Hawa watu anaanza kuona hali za wale watu. Hiyo ni karama yake. Lakini kuna mtawala anapofika kwenye lile kundi, haangalia watu wanalipwa kiasi. We, kazi yangu imefanyikaje? Umeleta matokeo. Sasa hakutana sehemu moja wanagombana. Mtawala alimpa kazi kiongozi. Kiongozi hakufanya ile kazi. Yeye kiongozi amekaa watu, habari za watu, mambo yao yanaendaje, interest kwenye kazi ni ndogo sana. Kwa hiyo malengo ya kile kazi hayafiki. Mtawala anakuja, bwana, kazi yangu mbona haikui? Matokeo yako wapi? Nini watu walichoka, watu hakuna. Kwa hiyo watu wakawa wanagombana mpaka siku moja ikabidi niwape elimu hii. Nikamwambia ninyi jifunzeni kufanya kazi pamoja. Wote mnahitajiana. Kwa sababu mtawala atahakikisha kazi na matokeo tunayapata. Na ni kweli tunahitaji matokeo kwenye kazi. Na uongozi, kiongozi anahitaji welfare za watu zikae vizuri. Kwa hiyo hebu balance hii equation. Wa welfare afanye kazi yake vizuri, hali za watu ziwe vizuri. Na mtawala naye afuatilie kazi iweze kutokea, alafu tutapata matokeo na tutapata na jamii nzuri. Ila hao wawili waweze kutimu, wafanye kazi pamoja vizuri. Lakini kama hawajajua watakuwa wanagombana tu. Kwa nini? Kwa sababu ya tofauti za karama. Haleluya. Nikuta mme na mke mmoja walikuwa wanagombana. Sasa mama, mara nyingi kwenye familia mama ni watawala. Wanawake wengi wana karama za utawala. Afu wanaume wengi wana karama za uongozi. Sasa mara nyingi kwenye familia baba na mama huwa wanajikuta wanaweza wakagombana kwa sababu ya house girl, yani yule msichana wa nyumbani, kwa sababu baba kwa karama yake ya uongozi anaangalia huyu binti mazingira yake yawe vizuri, mke apate nini, lakini mama anataka kazi zake zikamilike. Mama shida yake kazi zikamilike. Sasa kama hakuna balance, baba anataka msichana mambo yake yakae vizuri, mama kazi ziishe. Sasa kazi kama hazikuisha, mama anainuka. Na baba sasa anaweza kuona huyu mtu labda ana kazi tu, kazi tu. Sasa hapo sasa lazima watu wafanye kazi pamoja, wa balance. Wasipoangalia baba atatetea huku na mama anatetea huku, afu kunatokea ugomvi. Kwa nini unamtetea huyu? Haleluya. Kwamba sio hakuna shida yoyote, ni kwamba baba kwa nature mara nyingi, sasa mara nyingi wanaume kwa familia kwenye position ya uongozi na wanawake wako kwenye position ya kiutawala, nataka vitu vya ndani mule vikamilike. Kwa hiyo wa balance, mwambie jirani yako wa balance. Haleluya. Kwa hiyo kama hakuna balance, kama hakuna kujua hayo mambo, mwenye kuonya aonye basi. Na wakati wa kuonya anaonya. Wewe mwingine ambaye hauna karama ya kuonya, tulia. Maana mwenye kuonya akitoa neno unasikia linachana huku, linapita linatokea huku. Mtu mwenye karama ya kuonya, mwache, maana hilo lina kazi yake linafanya. Na watu wenye karama za kuonya wanachukiwa. Maana watu wengi hawapendi kuonywa. Kwa hiyo kama mwenye karama ya kuonya yuko kazini, hii inaongelea amani na utakatifu, unanielewa? Hivi ndio vitu vinavyoleta migogoro. Kama mwenye karama ya kuonya yuko kazini, kaa pembeni. Kama hutaki kusikia, nenda mbali, acha afanye kazi yake ya kuonya aimalize. Haleluya. Akiimaliza, wewe mwenye karama ya kukirimu njoo ukirimu. Kama alijeruhiwa, ponye. Haleluya, haleluya. Anasema mwenye kukirimu kwa moyo mweupe afanye hiyo kazi, lakini asije akaona mwenye kuonya kama ni gaidi au kama ni dikteta fulani, katili fulani yuko kazini. Mtu yuko kwenye ofisi yake na Mungu anamcredit, Mungu anamuawadi, Mungu anampa baraka kwa sababu amefanya kazi nzuri ya kuonya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo haya mambo yakifanyika pamoja, amani Itakuwepo kwenye kundi, kama ni kwenye kanisa, kama ni kwenye kwaya, kama ni ushers, kama ni kwenye familia, amani itakuwepo kwa sababu kila mtu anagundua karama ya mwenzake na anaipa nafasi ifanye kazi bila, without jeopardizing, bila kuweka karama ya nyingine katika hali ambayo sio nzuri. Tunaelewana jamani? Kama unanielewa sema asante Yesu. Kwa hiyo tuwe na bidii ya kuwa na amani na huo utakatifu. Mambo kama haya yatakupa amani. Kwa sababu hivi ndio vitu vinavyovuruga amani za watu. Unanielewa? Mwingine tu hana amani na mtu kwa sababu anavyotembea. Kuna watu wanapoanza mwendo, kuna mwingine anaanza na mguu wa kushoto. Kuna mtu mwingine akianza, mkiwa mmesimama hivi, kuna mwingine akianza kutembea anaanza na mguu wa kushoto. Kwa hiyo motion yake ni tofauti na mtu anaanza mguu wa kulia. Na mtu mwingine pia mikono inatofautiana, lakini pia maumbile yanatofautiana. Haleluya. Na mtu mwingine akiona huyu naye huyu anavyojidai, wala hajidai. Ni basi tu ni mwendo wake tu. Haleluya. Sana kumuona twiga porini anatembea, unaweza ukafikiri twiga kwa kweli twiga na maringo. Sio maringo, ni kwa sababu ya urefu wake, miguu mirefu, shingo ndefu. Kwa hiyo kuna namna anatakiwa atembee asije akaanguka. Hawezi kutembea kama kisungura. Wewe unataka twiga atembee kama kisungura? Kwa sababu unapenda sungura, basi unataka tu wanyama wote, hata twiga ukiwa huyu twiga bwana angetembea kama sungura, mimi ningempenda twiga. Wewe, haiwezekani. Twiga ni mrefu, shingo liko huko, miguu iko mirefu na nini, hawezi. Sungura anatembea vile kwa sababu ya jinsi alivyo. Unanielewa? Haleluya. Kwa hiyo ukigundua hivyo utakuwa na amani. Utakuwa na amani na watu wote, kwa sababu huyo mtu yuko hivyo, Mungu ndiye kamweka hivyo. Anasema kwa bidii, si anasema kwamba ule mstari wa 10, kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii si walegevu. Unasikia bidii? Haleluya. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi. Haya mambo tumeongea sana, juhudi, jitihada, bidii, walegevu, hiyo familia hiyo ya walegevu hiyo, si unaikumbuka? Katika roho zenu mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri akisema mkisubiri katika kusali, mkidumu katika dhiki. Kwamba dhiki ikija uendelee kuwa kutumaini. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu katika kukaribishana wageni, mkijitahidi, asema wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilani. Hii itakusaidia sana. Asa furahini pamoja nao. Hizi zote ni kanuni za kuwa na amani na utakatifu. Barikini wanaowaudhi, barikini wala msilani. Wewe fikiri mtu amekufanyia kitu kibaya pasa, Mungu akubariki. Kwanza hata yeye mwenyewe atashangaa. Mtu ananibarikije? Kwa sababu afu alikuwa anategemea labda uachilie neno kali hapo au nini, lakini anashangaa tu unatoka kivingine. Hiyo kutoka tu kivingine tayari umeshaleta jambo kubwa sana. Umekuwa na amani na utakatifu wako umeulinda. Maana mtu anapofanya kosa lazima uwe makini sana kudili na mtu anayefanya kosa au dhambi. Usipoangalia na wewe unaingia kwenye kosa au dhambi. Usipoangalia. Anasema ule kwa mahitaji, kwa mstari wa 10, wabarikini wanaowaudhi. Si kitu rahisi kuwabariki wanaokuudhi, lakini Mungu amesema bariki. Barikini wala msilani. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao. Hii itapunguza migogoro. Wenzako wanalia, wewe huku unacheka. Achahirisha kucheka kwa muda. Maana ukicheka watu wanaanza, yaani sisi tunalia wewe unacheka. Haleluya. Huko angalia, wakati mwingine angalia, huko mahali watu wanakaa kwenye nyumba za kupanga. Basi Mungu amekufungulia neema pale, kila siku samaki, kila siku nyama, kila siku kuku. Wenzako kila siku maharage, mchicha pale, mgagani, matembele. We lazima utumie hekima. Wakati mwingine acha kula kuku hata siku mbili tatu. Ili angalau kutengeneza amani.
Na mwili nao pia utafurahia kula mgagani huko, na wewe siku nyingine unaenda unachukua mgagani kidogo. Unajua mboga inaitwa mgagani? Unatafuta matembele huko unakula nini? Umepumzika tu. Sio tu wewe unachukua tu unakula tu, wenzako kule hawana kitu, wewe unakula tu. Hata we hiyo sasa hiyo we. Unaondoa amani kati ya watu. Haleluya. Haleluya. Tunaenda pamoja jamani. Kwa hiyo utumie akili kama hizo kuona kwamba wale watu unaendana nao vipi. Wabarikini wanaolezi. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Hiki ndio kile nilichokiongea kule, usitamani, usitaki yaliyo zaidi kabla ya wakati wake. Msiwe na watu, sio watu wa kujivunia akili. Msimlipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Hii ni ya muhimu. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Kuna wakati mwingine kuwa na amani kwamba yeye ana amani na wewe na wewe una amani naye ni vitu vigumu sana. Kuna watu wengine huwezi kuwafanya wawe na amani na wewe, lakini wewe mwenyewe lazima utengeneze mfumo ndani yako wa kuwa na amani naye hata kama yeye hana amani na wewe. Unanielewa? Hata kama hana amani na wewe, linda moyo wako uwe na amani naye. Muombe Mungu akupe neema. Anasema yamkini hata kwa upande wenu. Unaona kuna jambo limetokea na haiwezekani mkaongea mkapatana. Basi yamalize angalau kwa upande wako, yamalize kwa upande mmoja. Unanielewa? Yamalize kwa upande mmoja. Yamalize kwa upande wako. Hamwezi kukaa mkazungumza, mligombana, mkakaa, mkazoa, mkapatana. Unaona mazingira hayaruhusu kabisa, hayuko tayari, na mkikutana huenda hata mkagombana zaidi. Kwa hiyo anasema angalau kwa upande wako yatengeneze na Mungu. Kama ni kumsamehe, msamehe, mwachilie kwa upande wako, mwachie Mungu. Yeye aendelee na bifu wewe, lakini kwa upande wako umetengeneza amani. Haleluya. Haleluya. Anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo unampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Hizi ni kanuni za muhimu sana kwenye masuala ya utakatifu na amani na watu. Tunafanya ubaya na wewe unaenda kufanya ubaya. Hapana. Ushinde ubaya kwa wema. Usilipe baya kwa baya au ovu kwa ovu. Hapana. Kisasi, anasema kisasi ni kwa Bwana. Pishe Mungu alipe kisasi. Na Mungu wa kisasi atalipa. Usiinue mkono wako kulipa kisasi. Haleluya. Haleluya. Hizi ni kanuni za muhimu. Sio kwamba ndo za mwisho, zipo zingine, lakini hizi unaweza ukazitumia ukafanya mambo mengi sana. Anasema kwamba mpe adui njaa. Adui ana njaa, mpe chakula. Nilisema wakati wengine maadui hao unapowapa chakula, kile chakula kiingia ndani yao kinawabadilisha akili. Mwingine ukimpa maji ana kiu, akinywa maji anapata akili. Anaona kwa nini nagombana na huyu mtu? Haleluya. Kwa hiyo adui wa aina hiyo unaweza ukawamaliza kwa staili hiyo. Amen. Amen. Lakini wako maadui lazima upige vita. Haleluya. Wako maadui wengine hauwezi kupata amani mpaka uwapige. Pige, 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 pige vita, pige vita, pige vita. Vita yetu ni ya kiroho. Unanielewa? Vita yetu ni ya kiroho. Usisahau hiyo. Piga vita ya kiroho, piga nguvu za giza, piga, bomoa, angusha, haribu na maliza. Kisha maliza ukimdhibiti, unashangaa kama ni mtu unaweza mkawa na amani naye, au akakimbia kabisa, akatoka kwenye viwanja vyako au kwenye maeneo yako, na ukawa umejitengenezea amani. Haleluya. Kwa